Nataka ni challenge William Samoei Ruto ambaye ni president wa hii nchi, ambaye baba alimsaidia kung'olewa na Gen Z. Kama angekuwa baba leo hii William Samoei Ruto angekuwa Sugoi. Mr. Speaker, nimeona akijipiga kifua ya kwamba yeye last election alishinda na 200 votes, 200,000. Hiyo election ambayo inakuja anaenda kushinda na 3 million. I want to challenge Mr. Ruto na nikupigie hesabu ndio ujue unaenda nyumbani.
Very good.
Hesabu usichukue State House. Hao watu umeita hapo, hao wabunge hawapigi kura, wanalinda kura yao. Nataka nikupigie hesabu Rais Mr. William. Mr. William, kura Mount Kenya hiyo nao sahau, sahau kabisa. Na kama wewe ni mwanaume kweli unaenda kushinda kura, mbona hutaki opposition iuze sera zao? Mbona upei Rigathi Gachagua nafasi? Mwanaume anajitambua venye Uhuru Kenyatta alijitambua wakati Raila alikuwa. Uhuru Kenyatta hakuwa anashughulika na Raila, alikuwa anaacha Raila anaongea na wananchi, jioni Raila anaenda Karen. Wachilia Gachagua nafasi aongee ile takataka yake amezoea. Akishamaliza hata kuja State House, ataenda Runda kulala, ama ataenda Wamunyoro huko, ama ataenda Mathira. And Mr. Ruto, wewe ukisema utashinda kura, kura ya Mount Kenya imeenda yote, haiko. Kura ya Western Natembeya ndiye ameshika kwa mkono na ameweka kwa mfuko. Huwezi toa Western kura. Mudavadi anakudanganya. Mudavadi anakula peke yake. Mudavadi ameacha Waluhya njaa. Mudavadi ameacha Waluhya anateseka. Mudavadi anakuenjoy.
Ongea.
Mudavadi na Wetangula sio watu tena Western. Hata mimi Nuru Okanga nimeshinda Mudavadi umaarufu Western na watu. Mudavadi na Wetangula ni watu wakiweka kwa tumbo wameshiba. Bwana William Samoei Ruto kule Western, msemaji wetu wa Western ni George Natembeya. Muda asikudanganye, Mudavadi ako na umaarufu Western. Mudavadi hata kiwanja ya primary hawezi jaza watu 200.
Deputy yake ni Nuru.
Na mimi ndio kiboko ya Mudavadi kule Western. Mimi ndio kiboko ya Wetangula kule Western. Mimi ndio nimepewa mandate na George Natembeya nicheze na Makoboli.
Twende Kingpin.
Nitakupiga akipiga kelele sitamaliza haraka. Mr. Speaker, mada ya pili kuhusu wabunge. I think Wetangula mwenyewe amesha prove wale wabunge ambao wako kwa bunge leo hii 56% nyumbani. Tunaanza na Wetangula wewe. Kwa nini wewe hujajiweka hapo ukuwe mtu wa 57 nyumbani? Bunge ya Wetangula imejaa na corruption. Corruption, watu wananunuliwa kama njugu kwa soko. Wale wabunge ambao wanaweza rudi 2027 pengine Ndindi Nyoro tik, PK Salasya tik, Babu Owino tik, watu wengine nyumbani. Oscar Sudi mdozi wangu tik. Ni mdozi wangu. Nikimalizia Mr. Speaker, nataka niseme hivi Mr. Speaker. Nikimalizia nataka niambie content creator hapa Jacaranda, tupige siasa ya amani, tuache siasa ya ukabila.
Nasema Sonko wa Belgutu. Kabisa.
Sisi hatukuli ukabila, tunakaa kama mandugu na madada. Uza sera venye mimi nauzanga sera. Usiseme ati yo Wakikuyu, ati wao Wajaluo, ati wao Wanandi. Mimi kama Nuru Okanga Naambia content creator, ukipewa nafasi ongea sera zako, na wale wanasimama mjitahidi. 2027 mimi Nuru Okanga ninaenda kukua elected. I'm going to be elected.
Kabisa Nuru.
I repeat again, I'm going to be elected.
Wacha malize.
Whatever word, I rest my case.